A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, ambapo tunatumia kitabu chetu cha Hidayatu al-Mustafid fi Ahkami at-Tajwid. Na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea pale tulipoishia katika darasa iliyopita, ambapo katika darasa iliyopita tuliangalia ma huwa al-maddu al-wajibu al-muttasilu. Leo tutaangalia madda al-jaizu al-munfasil. Kama kawaida yetu tunafata mtiririko na mpangilio wa kitabu, bimaana kuna swali na jawabu, tunasoma swali na tunasoma jawabu lake kama ilivyokuja katika kitabu chetu. Lakini kabla sijaendelea katika darasa hii, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya mwanzo umepata darasa hii na unahitajia darasa iliyotangulia, basi njia nyepesi kabisa ya kuzipata ni kuingia katika YouTube katika channel ya Soud Luheta. Hapo tutapata darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Na ikiwa ni mara yako ya mwanzo umeingia katika channel hiyo, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili nao waweze kupata faida ambazo wewe umeweza kuzipata. Lakini vile vile kama una ushauri, maoni au jambo lolote lile, basi unaweza kututumia katika namba yetu ya simu ya WhatsApp ambayo inaonekana hapo katika skrini yako, au vile vile unaweza kuweka chini ya comment, utaposoma utaelewa nini na kupata majibu ya swali au maoni au ushauri ambao umeutoa. Kwa tukianza swali letu tunasema, ma huwa almaddu aljaizu almunfasilu, ni ipi mada aljaizu munfasil, wa ma qadru maddihi, na kipi kiwango cha uvutaji wake, inavutwa haraka ngapi? Aljawab huwa ma kana harfu almadda, ni mada ambayo ma kana imekuwa harfu almaddi, herufi ya madda, fi kalimatin, ipo katika neno, walhamzatu fi kalimatin ukhra, na hamza ipo katika neno lingine. Yani kuna maneno mawili, neno la mwanzo ndilo lenye kuwa na hii herufi ya madda, ima ni wao au ni ya, na neno la pili ndilo limeanza na hamza, ile herufi ya ambayo inasababisha kupatikana madda far'i. Kwa hiyo wanasema huwa ma kana harfu almaddi, ni mada ambayo imekuwa herufi ya madda, fi kalimatin, ipo katika neno, walhamzatu, na hamza, fi kalimatin ukhra, ipo katika neno lingine. Tayari, yani bimaana hapa tuna maneno mawili tofauti na madda alwajibu almuttasil. Tuliangalia tukaona kwamba neno ni moja, yani neno moja, katika hilo neno moja kuna herufi ya madda, kisha mbele yake kuna hamza katika neno moja. Ama almadda almunfasil, aljaiz almunfasil, kwamba madda, herufi ya madda ipo katika neno jingine na hamza ipo katika neno lingine, bimaana baada ya ile herufi ya madda inafuata hamza mubasharatan, kama tutavyoona inshallah katika mithali. Kwa anasema huwa ma kana harfu almaddi, ni mada ambayo imekuwa herufi ya madda, fi kalimatin, ipo katika neno, wal hamzatu fi kalimatin ukhra, na hamza ipo katika neno lingine. Wa qadru maddihi, na kiwango cha uvutaji wake, fi halati alhadr, katika usomaji ule wa haraka haraka. Usomaji wa hadri ni ule usomaji wa haraka haraka ambao mtu anasoma ima kwa kufanya muraja kile ambacho kihifadhi, au mara nyingi huwa inasomwa sana katika sala za tarawih, hususan kwa wale ambao wanaosoma kila siku juzu nzima. Kwa hiyo wanasoma kwa spidi ili waweze kuimaliza ile juzu kwa wakati na watu bila kuchoka. Kwa hiyo usomaji wa spidi ambao ima ni kwa ajili ya kufanya murajaa wa ile hifadhi ya mtu aliyokuwa nayo kichwani, au ipo katika sala za tarawih, na wengine katika sala za kawaida kinasoma usomaji wa spidi, yani si usomaji wa kidogo kidogo. Kwa hiyo anasema fi halati alhadr, katika hali ya usomaji wa spidi ya haraka haraka, harakatani, inatakiwa ivutwe haraka mbili, kama tulivyoona katika mada at-tabi'i. Tuliona mada ya kiasili inavyovutwa ni haraka mbili. Kwa hiyo na hii mada aljaiz almunfasil katika usomaji wa hadri, yani usomaji wa haraka haraka kwa spidi ya usomaji, basi inatakiwa ivutwe haraka mbili. Wa fi halati tadwir, katika hali ya usomaji wa kati na kati, arba'u harakati, utavuta haraka nne. Wa fi halati tartil, na katika usomaji wa tartil ambapo hapa inakusudiwa tahqiqi. Wanaposema tartili katika kitabu hiki walichokusudia ni tahqiq, kwa sababu tartil Ni usomaji wa Qur'ani kama ilivyoteremshwa, usomaji wa Qur'ani kwa kufata hukumu zake, yani tajwid, kwa tajwid, kwa hukumu zote za tajwid. Kwa hiyo walichokusudia hapa ni ule usomaji wa taratibu kidogo kidogo sana, pole pole sana, ambao anaotumia mwalimu katika kumsomesha mwanafunzi. Tayari. Kwa hiyo huu usomaji umesema tartil, lakini hapa inakusudiwa ni tahqiqi. Kwa sababu gani tunasema si tartil? Kwa sababu tartil ni usomaji wa Qur'ani kama ilivyoteremshwa, na unatakiwa katika visomo vyote. Wewe katika hali ya hadir, mtu anasoma katika hali ya hadir anatakiwa ahakikishe anasoma kwa tartil. Anasoma katika hali ya tadwir anatakiwa asome katika hali ya tartil, na vile vile anayesoma katika hali ya tahqiq anatakiwa atumie vile tartil. Kwa hiyo tartil, hili neno tartil au tajwid maana yake ni kusoma Qur'ani kwa hukumu zake bila kujalisha, je, unasoma kwa spidi kubwa, unasoma kwa spidi ya kati na kati, au unasoma kidogo kidogo au pole pole maana yake. Kwa hiyo hapa ilichokusudiwa ni tahqiqi, kwa sababu wanazuoni wamegawa maratibi ya usomaji wa Qur'ani katika hali ya spidi katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni alhadir, ya pili ni tadwir, na ya tatu ni tahqiq. Kwa hiyo kwenye kitabu hapa amekusudia ni tahqiq. Kama tutaona inshallah katika mifano namna gani utasoma katika hali zote tatu. Kwa hiyo anasema katika hali ya tartil au tajwid anatakiwa khamsu harakati, avute haraka tano. Mithalu la dhalika, mfano wa hayo. Tukianza kwanza katika hali ya hadri, tuna neno hapa ya ni neno na a yuha, kuna ayuha imeanza na hamza. Kwa hiyo ya ni neno moja, mbele yake kuna nini? Kuna alif ambayo ni madda, na baada hii neno aya ya kuna neno lingine ambayo ayuha, kuna hamza ambayo ni moja katika sababu zinazopelekea kupata mada ya far'i. Kwa hiyo namna gani nasoma? Nasoma kwa mfano katika hali ya hadri nasema ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, haraka mbili. Qu anfusakum, qu anfusakum, haraka mbili. Ama katika hali ya tadwir, usomaji wa kati na kati ambao nimesema unavuta haraka nne, na unasoma namna hii kwa mfano ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, ya ayuha nnas. Tofauti na hadri tulisoma ya ayuha nnas, hivyo kidogo. Qu anfusakum, qu anfusakum, qu anfusakum, katika hali ya tadwir, usomaji wa kati na kati. Ama kwa hali ya tartil kama ulivyosema au tahqiq, unasoma namna hii ya ayuha nnas, ya ayuha nnas, unavutaji ya ayuha nnas, qu anfusakum, qu anfusakum, namna hiyo, wama ashbaha dhalika, na mfano hivyo. Na ukitaka kujua usomaji wa tahqiq, tahqiq ni usomaji ambao anatumia sana Sheikh Al-Husari pale katika usomaji wake. Mara nyingi anasoma katika kufundisha, anasoma katika usomaji wa tahqiq kwa spidi ndogo sana, ambayo msomaji au msikilizaji mwanafunzi anapata kuisikia kila herufi namna gani inatamkwa tayari. Ama usomaji wa tadwir mara nyingi unasoma katika viraa vya sala za kawaida, na sasa kwa mfano kama Saad al-Ghamidi anavyosoma usomaji wake, anasoma katika usomaji wa tadwir. Ama usomaji wa hadir wa haraka haraka, huu mara nyingi kama nilivyosoma, unasoma mara nyingi katika hali ya mtu anafanya murajaa wa ile hifadhi yake ya Qur'ani, lakini ahyana inasomwa katika visomo vya sala za tarawih kwa spidi, lakini usomaji wa spidi ambao ndani yake inachungwa ndani yake hukumu za tajwidi, bi maana tartili ndani yake inapatikana. Kwa leo nadhani tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Kama una swali, una maoni, una ushauri, kuna sehemu haijafahamika, basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment au kutumia katika namba yetu ya simu ya WhatsApp ili upate kujua nini kilichokusudiwa katika darasa hii. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.